Huu mji wenu tangu nikiwa kijana mdogo kabisa, miaka ile nikienda kusoma Tanga. Kwa hii njia hii nimeipita sana, nimekula nyama sana hapa, sawa sawa. Kwa mimi si mgeni kwenu, sawa. Sasa nimerudi, nilipita hapa kama wiki 2 hivi zilizopita na nikaahidi kwamba tutakuja kwenye mkutano wa kampeni. Sasa ndio tumekuja kwenye mkutano wa kuwaomba ridhaa na kuwaomba imani yenu. Lakini ndugu zangu, leo ni siku ambayo mawakala wa vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi huu wanaapishwa kote nchini. Nilisema siku chache zilizopita kwamba dalili ya kwanza ya kuharibu uchaguzi mkuu huu itaonekana kwenye zoezi la kuapisha mawakala. Kwa sababu ndugu zangu, usipokuwa na mawakala walioapishwa, manake huna wakala kabisa. Mnanipata? Ili uwe na wakala lazima aapishwe. Na mimi kwa sababu sio mbabaishaji, huwa natembea na sheria. Sheria ya uchaguzi inasema kila chama kinachoshiriki uchaguzi kina haki ya kuwa na wakala katika kila kituo cha kupigia na kuhesabia kura. Na sheria hiyo hiyo inasema kila wakala wa chama pamoja na mgombea wanatakiwa kuapishwa ili waweze kuingia kwenye vituo vya kupigia na kuhesabia kura. Kwa hiyo ukitaka kujua kuna wizi wa kura unaandaliwa, dalili ya kwanza ni je, mawakala wameapishwa wote kwa haki? Wote. Usipokuwa na wakala, kura zako zitaibiwa, kwa sababu hutakuwa na mtu wa kukuangalizia maslahi yako kwenye kituo. Sawa sawa. Nimesema leo ni siku ya kuapisha mawakala. Sasa maelekezo ya tume, hiki kitabu kimetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea, na kifungu cha 7.4 kinazungumzia kiapo cha kutunza siri kwa mawakala. Kinasema hivi: kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, mawakala wa upigaji kura wanatakiwa kuapa kiapo cha kutunza siri mbele ya msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi siku 7 kabla ya siku ya uchaguzi kwa kutumia fomu namba 6. Sasa mawakala wanatakiwa kula kiapo mbele ya msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi siku 7 kabla ya siku ya uchaguzi, yaani leo, au sio? Sasa kiapo kinatolewa na nani? Msimamizi wa uchaguzi, yaani mkurugenzi kule wapi? Korogwe, au msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Hawa watu wanaoitwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ni kina nani? Ni wale wa kwenye ngazi ya kata. Mnanipata? Kwenye kila ngazi ya kata kuna msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kwa mujibu wa maelekezo ya tume, anaweza kutoa kiapo kwa mawakala. Sasa nchi nzima hii, nchi yetu nzima hii, hawa wasimamizi wa uchaguzi, wakurugenzi, wametoa maelekezo kwamba mawakala wakaapishwe. Wengine wamesema na msimamizi mwenyewe, na mahali pengine wamesema wakaapishwe kwenye tarafa. Sasa fikiria jimbo la Korogwe vijijini lilivyo kubwa. Ukisema mawakala wote wakaapishwe kwa Huo usumbufu kwa mawakala wanaotoka sehemu za mbali na Korogwe mjini. Kwenye nchi hii kuna sehemu zingine umbali kutoka kwenye kata mpaka makao makuu ya wilaya alipo mkurugenzi ni zaidi ya kilomita 100. Ukisema mawakala wote waende kwa mkurugenzi, fikiria huo usumbufu, fikiria hizo gharama. Mnanielewa? Sasa ukisema wote wakaapia kwa mkurugenzi, maana yake ni kwamba wasioweza kumudu hiyo gharama na huo usumbufu hawataapishwa. Mnanifahamu? Sasa kusema wakaapishwa kwa wakurugenzi ni lengo lake ni kuhakikisha kwamba wasiokuwa na pesa hawaapishwi. Mnanielewa? Wakati maelekezo ya tume yanasema wanaweza kuapishwa kwenye ngazi ya kata. Mnanifahamu? Mnanifahamu watu wa Mombo na Watanzania mnanisikiliza? Haya maelekezo kwamba mawakala wakaapishiwe kwa wakurugenzi, lengo lake ni kufanya wale wasiokuwa na uwezo wa kifedha kushindwa kwenda kuapishwa. Maana yake ni kuhakikisha kuna vyama vingine visivyokuwa na uwezo wa kifedha visiwe na mawakala, wakati sheria inasema viwe na mawakala. Ni lengo haramu. Kwa sababu hiyo, naomba nitoe rai kwa tume. Tume na wasimamizi wa uchaguzi, hakikisheni watu wote walioteuliwa kuwa mawakala wanafanya nini? Wanaapishwa. Tumepata taarifa ya maandishi kutoka jimbo la Chato kwa Rais Magufuli kwamba mkurugenzi msimamizi wa uchaguzi wa Chato ameandika barua eti anasema anakataa utambulisho wa mawakala wote wa Chadema jimbo zima kwa sababu ile barua sahihi yake imegushiwa. Tangu lini mkurugenzi wa wilaya ni mtaalamu wa mwandiko? Nyie mapolisi, wataalamu wa miandiko sio wako polisi? Mkurugenzi, tangu lini wewe unajua sahihi saini iliyo sahihi na ya kugushi? Una utaalamu gani? Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hakikisheni mawakala wetu wa jimbo la Chato wanaapishwa wote, na huyo mkurugenzi mchukulieni hatua za kinidhamu. Yeye sio mtaalamu wa mwandiko, asitake kutuletea mambo ya kuleta. Tunataka na tushindane kwa rais mwenyewe, tumpige nyumbani kwake mwenyewe.